Tunahitaji amani na haki, na haki ni lazima ionekane inatendeka wakati wote, na kwamba kukiwa na amani kila mtu atatekeleza majukumu yake bila changamoto yoyote. Amani ili iwepo ni lazima haki ionekane ikitendeka. Kwa maana nyingine, kuwa haki huleta amani na amani huleta maendeleo. Nchi isiyokuwa na usimamizi mzuri wa haki haiwezi kuwa na amani, na kama haina amani haiwezi kuwa na maendeleo. Nimesikiliza vizuri hotuba yako. Umeeleza kwa kina kazi nzuri mnazozifanya kama wajibu wenu kisheria wa kusaidia upatikanaji wa haki kwa wananchi na kutoa elimu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kisheria. Nataka tena niwapongeze kwenye hili jambo kwa sababu mmezungumza jambo muhimu sana, amani na haki kwenye taifa letu. Mataifa mengine kwa kukosekana tu amani hawasikilizani, wala vyama kama hivi havipati nafasi ya kufanya shughuli yake, kwa sababu wakati ule hoja si haki, hoja ni usalama wako na uzima wako. Wanapambana kila wakati kuhakikisha kwamba wako salama, na matokeo yake hawazungumzi haki. Nataka niwatakie kila laheri mnapoenda kuchaguana. Mnalo jukumu kama chama kuchagua viongozi watakaoendeleza mshikamano wa chama chenu, watakaokuwa na haki, watakaokuwa na kiu ya kuishauri na wakati mwingine kuikosoa serikali, jambo ambalo mmekuwa mkilifanya. Naamini mtakuwa na viongozi ambao watakuwa na matamko ya kitaaluma. Nitoe wito kwa chama hiki kuendelea kuwa na msisitizo wa kukaa kwenye taaluma yenu kama wanasheria. Muendelee kuwa na kiu ya kuwa na chama chenu kinakuwa zaidi na kinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa manufaa ya Watanzania wote.
Katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kutatua kero na migogoro kwenye jamii na kuhakikisha wananchi wanapata ufumbuzi wa haraka na utatuzi wa migogoro na kero mbalimbali, tumeanzisha kituo cha mawasiliano Contact Center ambacho ni maalum kwa ajili ya wananchi kuwasilisha migogoro yao wizarani moja kwa moja, ambapo migogoro hiyo inapokelewa na kushughulikiwa na wataalam tulionao pale wizarani. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niitaje namba hiyo ya simu ili wananchi waweze kuifahamu na kuwasilisha changamoto au migogoro yao wanapokuwa nayo. Namba hii ni Contact Center na namba hii ni 0262 160 360. Nitarudia 0262 160 360. Tunawashukuru sana waandishi wa habari, mtatufikishia salamu hizi. Na tunahitaji namba hii ifahamike kwa wakuu wa mikoa wote, kwa madisi wote, makatibu tarafa hadi ngazi za chini. Wanapokuwa na changamoto ya kujiuliza, basi wapate kutumia namba hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara pia katika jitihada za kuhakikisha wanyonge wanapata haki zao, tunaendelea kutekeleza kampeni maalum ya utoaji wa msaada wa kisheria inayofahamika kwa jina la Mama Samia Legal Aid Campaign, ambayo mpaka sasa tumeweza kufika mikoa isiyopungua 7 na tunaendelea kufika katika mikoa mingine, na wananchi takriban 490,000 wamepata huduma, ambapo katika mikoa hiyo tuliofika wananchi wameweza kupatiwa msaada wa kisheria kwa kupatiwa elimu ya sheria kuhusu masuala mbalimbali yakiwemo mirathi, migogoro, ardhi, ndoa, ukatili wa kijinsia, haki za binadamu, utawala bora, wosia na kadhalika. Na kamati ya bunge imeshatuambia tujitahidi kufika mikoa yote. Kwa hiyo mwenyekiti Mheshimiwa Mhagama, tunakushukuru sana kwa ushauri ambao umeendelea kutupa.